Wanatapatapa kuhakikisha wanampa mkataba wa muda mrefu, kwa sababu tayari kuna teams baada ya performance yake aliyoonyesha kombe la dunia vilabu wameonyesha na wenyewe wanataka kumchukua. Sasa kumbuke pia naye alikuwa na mkataba wa muda mfupi, kwa sasa hivi wanapambana kumpa mkataba wa muda mrefu. Na hizo tetesi zinasema pia ya kwamba ndani ya Wydad kuna utofauti, kuna wengine wanatamani Azizi naye apewe muda mrefu, na pia kuna wengine wanasema mwacheni aende.
Unajua kwa sasa hivi hakuna kitu kigumu kama kusajiliwa Wydad.
Eh?
Hakuna kitu kigumu kama kusajiliwa Wydad Casablanca. Msimu ule wa msimu 24 25 unavyoanza, wakati Rulani Mokwena anapewa timu, alisajili wachezaji 15. Sawa? Dirisha dogo wakawacha wachezaji 8. Sawa? Wakaongeza tena wachezaji wengine 10. Dirisha dogo. No, dirisha dogo waliacha wachezaji 10 wakaongeza wachezaji 8. Sawa? Kwa hiyo katika ule tu msimu, katika msimu wa 24 25, achana na hii kwenda FIFA Club World Cup, wamesajili wachezaji zaidi ya 20 na wamewaacha wachezaji 10, zaidi ya 10. Kwa hiyo ni timu ambayo kiukweli haijaseto. Hamna kitu kigumu sana kama kufanya nao kazi. Lorch walimsajili kwa mkopo, ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns.
Of course naye amesajiliwa kama alivyosajiliwa Aziz Ki, ile mkataba wa miezi miezi wa muda fulani, wakampa tena, wakampa mkopo wa muda mrefu
Ule ulikuwa ni mkataba, ule ulikuwa ni mkopo wa mwaka mmoja.
Lorch alikuwepo tangu Januari.
mkopo wa mwaka.
Ameenda Januari.
Yeah. Ulikuwa miezi 6.
Sera yao ile ya miezi mitatu mitatu ilianza ni mwaka huu
Ilikuwa ni kwa ajili ya Club World Cup tu, na hiyo ilikuwa inaruhusiwa. Lakini nafikiri changamoto kubwa ambayo jana nilikuwa nazogoana sana na ndugu yangu Privadinho ni kwamba Wydad kwanza wanapitia kwenye kipindi kigumu na kiuchumi, na ilifika kipindi Rulani Mokwena anasema lazimika kutoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kulipia baadhi ya vitu vya wachezaji, lakini baadhi ya vifaa vya timu, sijui unanifahamu.
cha kiuchumi. Yamekuwa la kina Juma Mgunda.
Na yeye anasema hali ya kiuchumi ilikuwa mbaya mpaka kuna wakati wachezaji wanadai mishahara ya miezi 3, lakini wanaamua tu kucheza,
Na yeye alikaa miezi 8 hajalipwa.
hajalipwa Wydad, sijui unanifahamu. Lakini nini ambacho kinaweza kinatokea kwa wakati huu? Wydad hata scouting yao sasa hivi haiwezi kuwa bora kama ilivyokuwa miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa hivi kwa Wydad ni kama mtu ambaye anakula tu kilichopo ili tu asife, lakini sio kwamba anakula kile ambacho yeye anakitaka kwa ajili ya nutrition na ingredients ambazo zinatakikana. Ndio maana huwezi ukashangaa ukakuta kwa mfano kuelekea kwenye Club World Cup tu walisajili wachezaji kitu kama 10 mpaka 15 hapo katikati. Sasa umesajili idadi kubwa ya wachezaji hao kama kampeni ya kwenda Club World Cup. Wengine walianzia Januari na mpaka sasa hivi. Lakini wamekuja kupiga reverse. Sasa hivi wanatakiwa kupunguza wachezaji wa kigeni mpaka wabaki watano kama matakwa ya ligi ya Morocco inavyotaka. Lazima watakuwa wana pruni watu wengi, kwa sababu ukitazama wageni waliokuwa nao kwenye timu ni wengi sana. Lakini kitendo cha nani unayekwenda kumprune na nani ambaye anakwenda kubaki, ukitazama wachezaji walivyokuwa wanacheza Wydad, unaweza kujiuliza sasa tofauti ya wakigeni na wakienyeji hapa yuko wapi? Kwa sababu wote unaona wana viwango fulani vya kawaida sana, si standard ya Wydad ile ambayo tunaijua Wydad yenyewe ikidhamiria kwamba leo tunataka kuchukua mchezaji fulani. Wydad walikuwa wanafuata mtu Sampdoria, wanafuata watu kutoka kwenye Serie A. Leo hii hawawezi hata kuchukua mchezaji labda kutoka kwenye timu ya AS FAR Rabat. Lazima kwenye mazingira kama hayo utasema tu ni issue ya financial, lakini wakiwa sawa kiuchumi ni miongoni mwa timu bora sana barani Afrika.
Kwa hiyo hata kumbakisha Lorch inaweza wakajikuta wanashindwa.
Kama Mamelodi watakuwa serious wanamtaka Lorch, ama timu nyingine yoyote tu ikawa inamtaka Lorch hapa barani Afrika yenye msuli wa kiuchumi, anaondoka asubuhi tu.
Na kingine ni timu ambayo ina, yani haivumilii. Yani haijulikani wana project ipi.
Hawana subra.
Hawana subra kwa sababu haiwezekani wewe dirisha kubwa unasajili wachezaji 15. Dirisha dogo unaacha wachezaji 10, unaingiza wachezaji 8. Huo msimu mmoja. Unakuja kwenye FIFA Club World Cup unaongeza tena wachezaji wengine. Kwa hiyo kuna, yani hata kama unasajili wachezaji wa kawaida lakini timu haitengenezwi hivyo.